قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: أين الله؟ Katika mawadhi alizozitaja الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله katika kitabu chake Al-Qawl al-Mufid ni hili suala ambalo wengi leo katika Waislamu hawajui jawabu lake. Aina Allah, Yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? وهذا سؤال وجيه حسن، وهو سؤال شرعي ثابت بالسنة. Hili suala zuri sana, suala la kisheria, bali limethubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na atataja hapa hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu. وينبغي أن يلقن أولاد المسلمين من صغرهم هذا السؤال حتى تثبت العقيدة الصحيحة في قلوبهم. Na yatakikana watoto wa Kiislamu kuanzia wakiwa wadogo walelewe katika kuulizwa suala hili ili aqida sahihi iwe itakita mizizi katika nyoyo zao. Na yoyote anayekataa watu kuulizwa suala kama hili basi ni katika wale ambao amewataja al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullah. Qala: ومن أجهل جهلا وأسخف عقلا وأضل سبيلا ممن يقول إنه لا يجوز أن يقال أين الله بعد تصريح صاحب الشريعة بقول أين الله. Na ni nani mjinga zaidi na ni nani ambaye akili yake ina usafaha zaidi, au nikitumia lugha ya Kiswahili inayoeleweka, nani aliye na akili ya upumbavu zaidi kuliko yule ambaye atakataa watu kuulizana aina Allah, baada ya kuwa sahibu sharia sallallahu alayhi wasallam aliuliza hili suali la aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala. Na malengo katika huu mlango ithbatu uluwi Allah azza wa jalla ala khalqihi واستوائه على عرشه استواء يليق بجلاله سبحانه, nikuthibitisha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa amelingana juu ya arshi yake kulingana ambako kwalingana na utukufu wake. Walistiwa'u thabitun bilkitabi was-sunnati wal-ijma'i wal-fitra, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amelingana juu ya arshi yake na yupo juu ni jambo ambalo lina dalili ya Qur'an na Sunna na ijma', bali na maumbile ya mwanadamu. Illa mubtadi'un au la yunkiru hadha illa mubtadi'un mankusul fitra, na hakuna anayekanusha hili isipokuwa mzushi ambaye fitra yake imegeuzwa. Na wametaja dalili nyingi katika suala hili, bali baadhi ya wanawavyuoni wakaandika muallaf khas, kitabu khas kinachozungumzia suala hili la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu, kama al-Imam adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi Akaandika kitabu Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar. Pengine katika kuthibitisha kuwa katika maumbile binadamu afahamu suala hili la kuwa Allah yupo juu. Tizama mtoto mdogo, hata akiwa hayaelewi haya tunayoyazungumza saa hii, ukimuuliza Mwenyezi Mungu yuko wapi, atakuonyesha juu. Na ili kulithibitisha hili, Captain Muhammad, Captain, kuna sisi Captain, wewe Ahmad, Captain Ahmad, huyu mwanawe yuelewa akiulizwa swali, ha? Hebu muulize Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yajua hiyo? Yuko wapi? Yuelewa akiulizwa, sio zungumza. Hajui eh? Lakini Abdul Wadud yajua, lakini huyu ni mkubwa. Almuhim, mtoto akifika kuanzia miaka miwili, miwili na nusu, akiwa yuwafahamu kile anachoulizwa, hata yeye nafikiri yuwafahamu, sijui, lakini moja kwa moja atanyosha kidole wapi? Juu. Hakuna mtoto atajibu kila mahali hata siku moja. Na hii ni challenge, chukua, nenda kaulize kila mtoto njiani ukimwona, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Sikiza jawabu. Lakini mtu mzima akaa msikitini aulizwa Allah yuko wapi? Kila mahali bana, kila mahali wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza ili swali, Allah yuko wapi? Aina Allah? Na akajibiwa jawabu zuri kabisa. Na nasema suala ambalo jawabu lake wengi katika Waislamu hawalifahamu, bali wengine wakachukulia ni makosa kusema Allah yupo juu. Qala qala ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, wa qala ta'ala thumma istawa 'ala al-'arsh. Katoa dalili ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Suala la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ni kwa ijma' ya salafu salih, hakuna ikhtilaf baina yao. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله: كنا والتابعون متوافرون نقول إن الله عز وجل فوق العرش ونؤمن بما وردت به السنة من الصفات. Tulikuwa pamoja na kuwa tabi'in ambao waliwaona masahaba wako wengi, tukisema hakika Allah yupo juu ya arshi yake, na tuamini kile kilichokuja katika sunna kinachoeleza sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa na thumma istawa 'ala al-'arsh, hadhihi al-ayat فيها استواء الله سبحانه وتعالى على العرش، ومعناه ارتفع وعلى، يكجو الله سبحانه وتعالى. الرحمن على العرش استوى أي ارتفع. Na hii ndiyo tafsir sahih, wala hawahesabiwi watu wa bid'a katika mukhalafa wao waliokhalifu suala hili. قال ابن خزيمة رحمه الله في كتابه التوحيد، ابن خزيمة سمى: من لم يقر بأن الله على عرشه فوق سماواته بائن من خلقه، yoyote asiyekiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake, juu mbali na viumbe wake, fahuwa kafirun, huyu amekufuru. Yustatabu fa in taba wa illa duribat unuquhu, Ataamrishwa atubie. Akikubali kutubia atawachwa, akikataa kiongozi wa Kiislamu atamkata kichwa. Naona wangekatwa wengi sana katika zama hizi. Kungelikuwa na kiongozi wa Kiislamu basi wangekatwa wengi sana vichwa. Hii ndiyo hukumu ya wanawavyuoni walioitoa kwa yule asiyejua Allah yuko wapi. Akiulizwa sema yupo kila mahali. Wa ulqiya fi mazbalatin, kisha atupwe kwenye pipa, asizikwe. Tizama hukumu ya salaf. Kisha mwili wake utupe pipani. Lialla yataadha birihihi almuslimun, ili waislamu wasiudhiwe na harufu yake mbovu, ule mzoga wake. Na hapa akusudia idha jahada aladilla, yani dalili iko wazi kisha iwakataa, kama Jahmiya na wengineo. Amma man kana mutaawilan fahukmuhu hukmu almutaawil, ama ikiwa ni mtu mutaawil atafsiri kwa shubuhat pengine alizopewa, huyo hukumu yake ni hukumu ya mutaawil. Na tukisema kuwa mwenye kusema au mwenye kukataa kuwa Allah yupo juu ni kafiri, haimaanishi tumehukumia watu kufuru. Hii ni hukumu am. Ama kumtaja mtu fulani ni kafiri, la, hiyo mpaka asimamishiwe hujja na kuwe hakuna mawani, illa takana lieleweke. Nafikiri tuelewana hapa. Kwa hivyo ikitolewa hukumu ni am, kama kwa mfano tukisema tariku sala kafir. Je, tukimwona mtu fulani yule pale amewacha swala, tutamuita wewe kafiri? La, tusema ni mpaka asimamishiwe hujja, aelezewe kuwa hakuna mawani, vizuizi vya kumfanya yeye kuitwa kafiri, kisha wanawavyuoni ndio watakaomhukumia kufuru. Nifahamu nafikiri hapo. Naam. Kwa hivyo hapa tuwaona kosa la wale wanaosema Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila mahali kwa dhati yake. Hii ni kauli ya batil kwa dalili nyingi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hawahitaji waja wake hata awe pamoja na wao, hawahitaji. Na hebu muulize huyu anayesema Allah yuko kila mahali, wakusudia wapi wewe? Mara nyingi mimi nishauliza watu, sasa nyinyi mshafahamu, lakini ningetegesha hapa kabla ya kusomesha, ningeuliza watu hapa ningewakamata. Lakini wengi katika watu unaowauliza Allah yuko wapi, sema kila mahali. Wapi? Hapa huwa hana jawabu, kwa sababu kuna masuala ambayo yataingia hapa ndani, ukiakiri utaingia kwenye kufuru. Kama kwa mfano, waliyadhu billah, ukisema Allah yupo kila mahali, je, wakubaliana na mimi kuwa yupo msalani kule, ama mnavyokuita chooni yupo? Ukisema ndiyo, utaingia kwenye kufuru. Vipi wathibitisha Allah yuko ndani ya sehemu kama ile, kwenye jaa la taka, kwenye mapipa? Hawezi kujibu. Kwa hivyo katika kusema Allah yuko kila mahali kuna matatizo ndani yake, kwa sababu utathibitisha mambo mengine ambayo ni ya kufuru. Tayib, kuna wale ambao hata hii hadithi ya aina Allah pia waikataa. Tayib, na aya zinazosema Allah yupo juu mtazipeleka wapi? قال رحمه الله: وقال تعالى: ثم استوى على العرش في 6 مواضع من القرآن. Katika sehemu 6 za Qur'an Allah ametaja thumma stawa ala al-arsh. Suratul A'raf, Suratu Yunus, Suratul Ra'd, Suratul Furqan, Suratul Sajda, Alif Lam Mim Sajda, na Suratul Hadid. Hizi ni sura 6 zimetaja thumma stawa ala al-arsh. وقال تعالى: Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Aya iko wazi kuwa Allah yupo juu ya waja wake. وقال تعالى يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال تعالى إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. الإمام مالك رحمه الله تعالى aliulizwa suala, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa? Amelingana juu ya arshi yake Ar-Rahman, amelingana kivipi? Akajibu suala kwa kusema al-istiwa'u ma'lum, kule kulingana kwa fahamika katika lugha istiwa yaeleweka. Wal kaifu majhul, ama namna sifa hii ilivyo sisi hatujui, sababu hatujaona, tumeambiwa. Kwa hivyo namna ilivyo ile sifa anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bihi wajibun, na kuamini jambo kama hili ni wajib. Kwa nini ni wajib? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake, wasualu anhu bid'atun, na kuuliza namna gani huu ni uzushi. Na yule kijana aliuliza suala kama hili, Al-Imamu Malik akaamrisha atolewe katika kikao chake, kabebwa juu kwa juu akatupwa nje na wanafunzi wa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo ametaja aya wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, hadhihi al-aya wallati ba'daha yakhafuna rabbahum min fawqihim fiha ithbatu al-fawqiyyah lillahi azza wa jalla wa uluwu al-qahr wa uluwu adh-dhat lahu subhanahu. Kuna kuthibitisha kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nguvu zake yuko juu, kwa dhati yake yuko juu subhanahu wa ta'ala. Na aya ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Qala Ibn Qutaybah rahimahullah raddan ala man yaqulu Allah fi kulli makan. Ibn Qutaybah katika kuwarudi wale wanaosema kuwa Allah yupo kila mahali, sema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi, kwake yeye hupanda al-kalimu at-tayyib, kila neno zuri. Ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi, malaika hupaa na Jibril kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kayfa yas'adu ilayhi shay'un ma'ahu wa ya'ruju ilayhi shay'un ma'ahu, ikiwa Allah yuko kila mahali, kwa nini hawa malaika wapande juu kwake? Kwake wapi? Wangebaki pale pale, si yuko pamoja na wao popote walipo. Lianna as-suuda yakunu min asfal ila a'la, kwa sababu sisi tufahamu kupanda huwa mtu yupanda kutoka chini kwenda juu. Wa hadha raddun alayhim, na hii ni kuwarudi watu hawa. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما خلق الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي. الشاهد كتك حديث عنده فوق العرش. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaumba waja wake aliandika, na kile alichokiandika kiko kwake yeye kwenye arshi yake. Inna rahmati ghalabat ghadabi, rehma zangu zimeenea ghadhabu zangu. Kwa hivyo alivyosema indahu fawqa al-arshi dalilun ala anna Allah fawqa al-arsh, ni dalili ya kuwa Allah yuko juu ya arshi. Wa huwa ghaniyun 'anil arshi wa 'an jami'il khalqi, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, haihitaji arshi wala hahitaji chochote katika viumbe wake.
Na pia hii hadithi yatuonyesha ukunjufu wa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. قال وعن معاوية بن الحكم السلمي رضي الله عنه قال، hiki ni kisa kilitokea na huyu sahaba, asema kanat li jariya tar'a ghanaman li qibala Uhud waljuwania, nilikuwa na kijakazi akinichungia mbuzi zangu upande wa Uhud na Aljuwania ambao ni sehemu ziko karibu na Uhud. فاطلعت ذات يوم فإذا الذئب قد ذهب بشاة من غنمها. Siku moja nikaja kutizama, mara tu namkuta mbwa mwitu abeba mbuzi mmoja akimbia naye. Bimaana ni kama huyu kijakazi hakufanya kazi yake kisawasawa. Vipi amewacha mpaka mbwa mwitu ale yule mbuzi? Wa ana rajulun min bani Adam, na mimi ni mwanadamu. Asaf ay aghdabu, mimi pia ushikwa na hasira. Kama yasafun, kama wanavyokasirika wanadamu. Lakini sakaktuha sakka, nikamzaba kofi, kampiga kwa nguvu sana yule kijakazi. Faataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'azzama dhalika alayya, nikamjilia Mtume sallam. Mtume sallam akalifanya lile jambo ni kubwa mno lilolifanya, yani adhabu yake ni kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhambi kubwa nimefanya. Qultu ya Rasulullah afala a'tiqha, ya Rasulullah, je, nisimwatilie huru ili Allah anisamehe, nimwachilie huru? Qala tini biha, Mtume sallam akamwambia mlete hapa kabla hujamwachilia huru. Qala faataituhu biha faqala laha, nikamjilia Mtume sallam na yule kijakazi akamwambia Mtume sallam akamwambia yule kijakazi, aina Allah. Na hii hadithi iko katika Sahih Muslim. Aina Allah, Allah yuko wapi? Tayib, wako wapi wale wanaosema kuwa haifai kusema Allah yuko wapi? Ya akhi, hii jur'a ya hali ya juu, ujasiri mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio jana tukataja hapo kuwa watu hawajajua daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukakuta mtu yale maneno anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yuko tayari kufanya nini? Kusimama yeye akayapinga. Wewe nani? Kisha kesho kutwa upige matwari na maulidi na kilemba kikubwa kilo 10 kichwani, twampenda Mtume. Yupi aliyesema aina Allah? Ikiwa alisema aina Allah, wewe wakataa. Lakini moja kwa moja wewe kuwatuhumu watu wa sunna kuwa wale hawampendi Mtume, wallahi wampenda kuliko wewe. Ahlif yaminan, na ushahidi, simama wewe uangaliwe kuanzia kichwa mpaka miguu, na yeye nani amfanana na Mtume? Mimi sijui kama ni hawa wa hapa hawa khurafiyun, sijaona khurafi aweka ndevu, shekhe wa kikhurafi. Labda kama wewe mjua nidokeze, wallahi birri challenge, nionyeshe shekhe mmoja kikhurafi anyoi ndevu, mmoja tu, mmoja pekee kinaonyesha yalla yalla, anatabakisha bakisha o yalla, huyo anjaribu huyo. Alafu chini musbil, aburuta lile kanzu lake, ajiburuta kabisa. Kwa nini? Ukivaa kanzu fupi wewe utakuwa ni wahabi. La ya akhi, huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha hizi sunna zake, na kila unapomfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zaidi wajishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nasema kupinga, waweza kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haitoshelezi madai ya kusema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpende kwa vitendo. Fattabi'uni, nifuateni. Kwa hivyo huyu bwana alipomleta yule kijakazi akaulizwa aina Allah, Allah yupo wapi? Qalat fi samaa, akasema Allah yupo juu. Fi samaa.
Hili jawabu alijibu huyu kijakazi mbele ya nani? Ya Mtume sallam, na Mtume sallam amkiri kwa jawabu lake kama hili. Na hii ya kuonyesha vipi aqida ilikuwa na uzito kwa masahaba na tauhid, mpaka mchungaji mbuzi hashindwi kujibu kwa Allah yuko juu. Leo kuna wachungaji wanadamu hawajui Allah yuko wapi. Utamkuta mtu ni kiongozi mahali fulani, pengine kwa mfano, akiulizwa Allah yuko wapi hajui. Huyu mchungaji mbuzi ajua, kwa sababu aqida ilikuwa ikisomeshwa kisawasawa na tauhid na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ambaye alikuwa hajui tauhid baina masahaba, wote walifahamu tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, qala man ana, na mimi nani? Qalat anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Qala i'tiqha fa innaha mu'mina, mwachilie huru huyu mwanamke kijakazi ni mu'mina, ni mu'mina wa kisawasawa. Faman lam yu'min bi anna Allah ta'ala fi as-sama' ay fi al-'ulu fawqa al-'arsh falaysa bimu'minin kamil al-iman wa in salla wa sama wadda'a al-'ilm. Kwa hivyo yoyote asiamini kuwa Allah yuko juu hajakamilika imani yake. Hata akiswali, akifunga, akidai elimu bado hajakamilika imani yake. Na wako katika mubtadi'a kama nilivyotaja walioitia dosari hii hadithi. Hii hadithi haikuthubutu hata kama iko kwenye Sahih Muslim. Wengine wakasema huyu kijakazi alikuwa mwenda wazimu, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia kitu. Angewaambia masahaba, sikilizeni, msiseme kama huyu mwenda wazimu Nyinyi semeni Allah yuko kila mahali. Huyu mwenda wazimu achaneni naye. Kama huyu ni mwenda wazimu basi ana akili kubwa kuliko nyinyi mnaodai elimu. Almuhim, watapeleka wapi aya nyingi ambazo zazungumzia suala hili? Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, bal sharih at-Tahawi Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, asema hizi dalili zafikia nahu 1000 dalili, dalili 1000 katika Qur'an na Sunna zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Kuna siku nilikuwa nasikiza redio, hizi redio zao zetu hapa. Bwana akawa yazungumza hadithi yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mola wetu hushuka katika mbingu ya dunia inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Si jambo nyote mwajua. Basi akasema Allah yuashuka kwenye mbingu ya kwanza, kisha yuauliza anayetaka maghfira niombe nimsamehe, anayetaka chochote ni man yad'uni fa astajiba la, nani aniomba nimjibu maombi yake, man yastaghfiruni fa aghfir lah, nani aniomba maghfira nimsamehe. Maswali kama haya yaulizwa mwisho wa usiku au thuluthi ya mwisho ya usiku. Bwana akaeleza vizuri ilipofika at-tammatul kubra, ilipofika wakati wa kuulizwa maswali, laini zikafunguliwa. Kaulizwa, shekhe, twakuuliza ulikuwa ukusudia nini? Allah mwenyewe hushuka? Ikiwa hushuka alikuwa wapi? Tukisema yuashuka, alikuwa wapi kushuka? Bimaana alikuwa juu kisha kashuka, sio? Ha. Taib, Allah hushuka, kushuka ambako kulingana na utukufu wake. Vipi? Allahu aalam, sisi hatujui. Sisi tumeambiwa tuamini kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na twajisalimisha. Lazima upitie qantaratu taslim. Huwezi kuwa Muislamu mpaka upitie katika kujisalimisha kwa kile ulichoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana akasema akajua hapa sasa nishatinga blanda. Sio blanda kwa yeye yani, kosa lile. Sasa asema ni zile rehma zake ndo zashuka. Abadilisha sasa. Taib, hizo rehma zasema man yad'uni faastajiba la, rehma zazungumza hizo, nani aniomba mimi nimkubalie maombi yake?
Bali wengine wakaja na kali zaidi wakasema wale malaika huwa washuka. Tayeb, malaika sema man yad'uni faastajiba lahu man yastaghfiruni faaghfir lahu, na Allah subhanahu wa ta'ala sema wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Hapana pa kukimbia, ni useme kama Imam Malik alivyosema listiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib wasualu anhu bid'atun. Sisi tuamini kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatusongei zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.